Hii wizi.
Wa kaka, mpenzi wako huyu.
Vi. Unanisaliti? Unanisaliti mimi?
Oh, wanangu, tumemkosa.
Basi kama tumemkosa, apigwe huyu huyu.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo.
Ah, kaka samahani, sikukuona nikakumwagia maji bahati mbaya.
Natembeaje hivi hivi nimeloana, natembeaje hivi hivi hivi, natembeaje hivi?
Basi njoo nikubadilishie shati ndani. Mume wangu.
Mume wako.
Mke wangu, kwa nini umechelewa kufungua mlango?
Ah, tena afadhali umekuja mume wangu. Mama France alikuja kukuulizia kuwa nyumbani kwao na matatizo.
Ameniulizia?
Ndiyo.
Kuna shida gani?
Sijajua, ingekuwa ni vyema zaidi ukawahi kwenda kuwasikiliza kuna tatizo gani.
Basi sawa, ngoja nimfuate.
Aya, bye mume wangu, safari njema.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Karibu mchungaji. Karibu ukae.
Asante sana. Asante sana. Mama, nimepata taarifa kwamba umefika pale nyumbani, ulikuwa unanitafuta na ndio maana moja kwa moja nimeweza kufika hapa ili niweze kukusikiliza kama kuna shida gani.
Hapana, sijaja.
Hujaja?
Ndiyo.
Nimeambiwa kuwa umefika pale nyumbani, ndio maana nimekuja hapa kukusikiliza.
Mbona sijafika huko?
Basi sawa, hamna shida. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kutupa uwezo huu wa kuweza kufika mahali hapa. Tunaomba Mungu utubariki kwa siku hii ya leo. Ni jioni hii ambayo Mungu tunaomba ukawe pamoja nasi ili tuweze kuiona kesho yetu kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba na kuamini kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Basi mama, nashukuru. Ngoja mimi nifike nyumbani, basi mbaki salama hapa nyumbani.
Amina baba mchungaji, ubarikiwe sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana siku nyingine mchungaji.
Nashukuru sana.
Wasalimie sana nyumbani. Amina, amina.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta
Cuthbert, naomba unisamehe. Sikukusudia nilichokifanya, ilikuwa ni bahati mbaya mpenzi wangu. Mimi bado nakupenda. Naomba unisamehe kweli, siwezi kurudia tena. Najua nimekosea, ndio maana nimekuita hapa nikuombe msamaha. Mimi bado nakupenda, naomba unisamehe. Kweli sitarudia tena, nakuahidi. Sasa mbona umekaa kimya unijibu? Naomba unisamehe kweli. Naomba nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe, sitarudia tena, mimi bado nakupenda.
Nikuulize swali.
Niulize.
Je, unanipenda mimi kweli?
Ndio, mimi nakupenda.
Sasa kwa nini umecheat na rafiki yangu yani? Kwa nini umenisaliti na rafiki yangu? Yani ambaye ni mtu wa karibu sana. Hmm?
Naomba nisamehe.
Haujui kama umeniaibisha yani?
Naomba nisamehe, sitarudia tena kweli, mimi bado nakupenda.
Hmm? Maana wewe ni jamaa wangu ambaye tunafanya mishe nyingi, mishe za karibu. Eh?
Najua.
Na wewe pia ni mwanamke ambaye ninayekupenda sana. Yani hamna mwanamke mwingine yoyote ambaye nampenda zaidi yako. Si unajua iko kitu.
Ndio, mimi najua na mimi nakupenda.
Nukta, naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza, hata kama naumia.
Mume wangu, mume wangu,
Naam, mke wangu.
naomba nikuulize swali.
Bila shaka unaweza ukauliza.
Sadaka ya leo umepata shilingi ngapi?
Sadaka ya leo?
Ndiyo.
Mke wangu, kazi ya Mungu ni wito, sio sadaka. Kazi ya Mungu ni wito. Mimi nafanya kazi ya Mungu ili Mungu aweze kunibariki. Mengine Mungu atanipatia baadaye. Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya sadaka, mke wangu.
Sasa unategemea tutaishi vipi bila pesa?
Mke wangu, kazi ya Mungu ni wito. Mimi nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama wito. Mengine Mungu atanilipa hapo baadaye. Alafu kitu kingine,
Mungu atakulipa. Sasa tutaishi vipi bila pesa?
Nisikilize nikwambie mke wangu. Sio kwamba kila anayetoa neno la Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya pesa, hapana. Mimi natoa wito kuwafundisha watu wamrudie Mwenyezi Mungu ili wapate kwenda mbinguni. Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya pesa, unaona. Mwenyezi Mungu hapo baadaye atanilipa kwa hiki kizuri ambacho nakifanya cha kuweza kuwafundisha watoto wake au watu wake wa Mungu.
Wangu nauokoa, hata kama naumia.
Mke wangu. Mke wangu.
Nukta, nimechoka, nimechoka. Nukta,
Sister. Sister.
Shoga yangu, yule si bwana wako? Yaani mimi nilikwambia hawezi kuwa na wewe tu. Wanaume. Ha? Wewe unajua kama ni mpenzi wa mtu? Eh? Unajua kama ni mpenzi wa mtu, wewe umesimama naye hapa. Mnafanya nini hapa? Eh? Unanibia mimi mpenzi wangu wewe dada? Eh? Kanizidi nini huyu mimi? Kanizidi nini mimi huyu wewe? Eh? Umfuata nini hapa? Ha, dada malaya wewe. Kwa hiyo una aibu dada? Una aibu eti? Unaibeba tu mbona za?
Yaani shoga yangu haiwezekani. Yaani ningekuwa mimi huyu mwanaume haiwezekani anakuchiti hadharani hivi. Ha, fanya kitu hapo.
Malaya wewe dada wewe.
Nukta, nukta, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nimechoka, moyo wangu una maumivu. Kila ninapokupenda najikuta nalia. Nimekupa penzi safi, nikakupa thamani, we ukanirudishia maumivu yasiyo na imani. Ahadi zako zimekuwa upepo, maneno yako matamu, lakini ni sumu moyoni. Mungu, nikaamini kwa upofu, nikaumia moyoni. Nukta, nukta, nimechoka, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Mimi basi inatosha, sitaki kuendelea. Mapenzi haya yamenichosha, siwezi kuvumilia. Nukta, naweka mwisho bila kurudia. Moyo wangu nautuliza, hata kama naumia. Nilikuwa nikisamehe, nikivumilia sana, lakini ulizidisha, ukanitesa sio kawaida. Leo nimeamka, nimejua thamani yangu, sitaki tena kuumia kwa ajili ya mapenzi yako. Nukta, nukta, nimechoka, nimechoka. Nukta, nakupenda. Nukta, sikupendi. Nukta, niache, nimefika mwisho. Nukta, basi inatosha, sitaki kuendelea. Mapenzi haya yamenichosha, siwezi kuvumilia. No, nukta, naweka.
Nimefika mwisho. Nukta, nukta, nukta. Nimechoka. Nukta. Nakupenda. Nukta. Sikupendi. Nukta.